Kama Yanga ataifunga Simba, mimi nitahamia Yanga.
Na jezi ya Yanga utavaa.
Na jezi ya Yanga nitavaa. Hana uwezo wa Niko serious, kama akitufunga mimi nitahamia Yanga.
Upo serious GB Clip zina save.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mengi yamezungumzwa, kipi ni kipi, hatimaye mtoto mdogo halali na pesa mkononi, ama usiku wa deni hauchelewe kukuchwa. Mambo mengi yamezungumziwa sana kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Nipo na ticha hapa GB 64. Ni mengi ameahidi kuliko, amesema kwamba Young Africans wakishinda mchezo huo basi yeye rasmi atatangazwa kuwa mshabiki wa Young Africans. GB 64 unaenda kucheza na Young Africans ambaye amekufunga mara 4 mfululizo. Hii ni mara ya 5. Vipi kwa aina mchezo mnauendeaje kama wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba iliyocheza na Yanga iliyofungwa mara tatu mfululizo sio Simba hii. Yaani hicho ndo ninajinasibu nacho na nina uhakika nacho. Na siku sio hii. Si umeelewa eh? Kwa hiyo mechi ya dabi, yani usichukulie kwamba eti nyuma fulani alifungwa hivi basi atafungwa hivi. Simba ile ilikuwa na maduka. Simba ile ilikuwa na watu ambao walikuwa hawaeleweki katika kuiendesha nini? Kuiendesha Simba Sports Club. Lakini Simba hii imetulia kuanzia uongozi, benchi la ufundi mpaka ukija kwa wachezaji wenyewe. Kwa ndio maana mimi sina wasiwasi. Hakuna kocha atakayempanga mchezaji ambaye katoka miezi 8 kwenye nini? Kwenye injury alafu akapoa mechi ya dake. Kocha huyo sasa hivi hayupo. Kwa mimi sina wasiwasi na Simba yangu. Nimeangalia mechi ya kwanza tulivyokutana nao na timu hii. Timu haina muunganiko. Walitufunga kwa goli 1-0. Lakini goli lenyewe hawakufunga wao, alifunga mchezaji wetu Kevin Kijili.
Of course.
Kwa bahati mbaya. Alafu isitoshe refari Ramadhani Kayoko alifungiwa, alikataa penati 3 za wazi na alikataa goli letu. Kwa ndio maana na uhakika hawajatufunga. Kwa hiyo na uhakika timu yetu hii Yanga hana uwezo wa kucheza nayo.
JB, naomba urudie kauli yako. Tutaisave hii baada ya matokeo ya mechi ya Simba na Young Africans.
Wewe save tu, kwani si ulisave Yanga endi robo finali ulifanikiwa? Kama wewe mshabiki wa Yanga ukija hapa kwangu hapa unapata vidonge, sindano zikikuchoma wewe tulia. Lakini uliisave na ukasema hivyo hivyo tunaisave hii GB 64 kwamba Yanga endi robo finali, mimi nitaenda Yanga. Ulifanikiwa kunipeleka Yanga. Kwa hiyo mimi naongea vitu na uhakika, nafanya research. Nimeiangalia aina ya timu ya Yanga, nimeiangalia Simba Sports Club. Na kipimo nilichotumia ni mechi 4. Nimeiangalia Simba walivyocheza na JKT, kapata pointi 3, Yanga kasuruhu. Nimeiangalia Yanga na Azam, Simba kapata pointi 4, Yanga mpaka sasa hivi ana aso, kapoteza pointi 3 kwa Azam.
Of course.
Yanga na Tabora, Simba kachukua pointi 6, Yanga kapoteza pointi 3. Kwa hiyo Yanga akikutana na timu ambazo haina nembo ya GSM, utata mtupu yani. Mechi alizoshinda zote amewafunga watu ambao wana nembo ya GSM. Timu ambazo hazina nembo ya GSM, Yanga zinamsumbua. Nimekuchukulia hizi mechi 4, ziangalie hizi mechi 4, hapo ndo utapata kipimo halisi cha Yanga na ubora wake. Ukienda kimataifa kipimo cha pili, Yanga yumo.
Ayubu.
Yanga yumo, Simba yumo ndani.
Yanga amepandishwa. Of course.
Sijui umeelewa? Na nikiangalia aina ya vikosi vilivyotumika mechi ya kwanza na vinavyotumika mechi ya pili, Yanga wamepungua, amepungua ya Okwasi, amekuja Israeli Mwenda. Israeli Mwenda kweli ni backup ya Okwasi. Lakini Simba ametoka Joshua Mutale ameingia Mpanzu, tena hajatoka, yupo Mutale, lakini ameingia Mpanzu. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kikosi kile ameongezeka Mpanzu, kule amepungua ya Okwasi. Sasa unafikiri nini kinachoenda kutokea? Israeli Mwenda anaweza akamkaba Mpanzu.
Yao tumeonyeshwa picha za mazoezini, zimemuona Avic Town kule. GB 64.
Yaani wakilitaka balaa, yule mtoto katoka kwenye injury alafu akamkutanisha na Mpanzu. Nyama si zilitatuka, sasa hivi zitaenda kuchanika kabisa.
GB 64, naomba urudie kitu ambacho nakizungumza.
Nakwambiaje, wakimpanga ya Okwasi katoka kwenye injury ndio balaa litakuwa zito. Afadhali awe Israeli Mwenda au Kibwana Shomari.
JB, kabla tujamgeukia kumulika Elie Mpanzu Kibisawala ambaye anazungumziwa kwa ukali sana kuelekea katika mechi ya kesho, tutazame namna ambavyo mwalimu wa Young Africans ameweka wazi Young Africans kumkosa Stephane Aziz Ki. Ni furaha kwa Simba kama ilivyokuwa kwamba vita vya Panzi ni furaha kwa Kunguru kumkosa Stephane Aziz Ki Young Africans.
Sisi hatutaki yoyote apungue, tunataka wakamilike. Kwani mechi ya kwanza walipungua? So walikamilika na wakashindwa. Umeelewa? Sisi tunachotaka wakamilike, wote wawepo. Hatuhitaji wewe fulani ya kuwepo, fulani ya kuwepo. Tunataka wakamilike. Wakishakamilika ndio tuwafunge kihalali. Hatutaki sisi maneno maneno. Sisi tunahitaji Azizi awepo. Na hii ni minding game tunafahamu. Azizi yupo, wachezaji wao wote wapo. Hatutaki minding game. Waje kama walivyo, tuje kama tulivyo, tukutane nini?
Benjamin Mkapa.
GB 64 miaka mara 4 mfululizo Young Africans wanamifunga. Utofauti haswa na klabu ya Simba ulikuwa ni upi? Tukitazama vikosi cha Simba mara 4 mfululizo, lakini tukitazama Young Africans ambayo imemifunga mara 4 mfululizo, ni quality ya wachezaji wa Young Africans ambayo ilimizidi Simba, ama utofauti mkubwa haswa ulikuwa ni upi?
Ni mbinu tu alizokuwa anatumia. Sawa, ni mbinu alizokuwa anatumia, na ndio maana Simba tukafanya lishafu, tukafukuza wachezaji wote waliotumika katika kuihujumu nini? Kuihujumu timu.
Simba ilikuwa inahujumiwa.
Ilikuwa inahujumiwa. Wewe haiwezekani hata mara moja. Wewe ndo mwalimu, unaweza ukampanga golikipa kwenye mechi kubwa ambaye amekaa miezi 8 nje hajacheza mechi hata moja.
Hiyo ilikuwa ni hujuma.
Umeona, ni hujuma, kumbe ni nini? Uweze hata siku moja mwalimu ukampanga mchezaji ambaye yuko nje miezi 8, alafu unaenda unamchezesha mechi ya dabi. Kwa hiyo sisi ndio maana tumeflash wote, kina Saido, kina Miquissone, kina Chama, wote. Na hao wachezaji wengi wamerudi Yanga. Kina Chama wote sio wamerudi Yanga, kina Mkude wote sio wameenda Yanga. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na Simba yetu. Wewe ifunge Simba hii kama unaweza.
Bibi, kauli yako bado unayo, mechi ni tarehe 9 sio tarehe 8.
Mechi tarehe 9 siku ya Jumapili.
Kwa nini tarehe 9?
Kinajim, siku zinabadilika saa 12 Kiislamu. Sisi kwa imani yetu ikishalia adhana tu Simba ni siku imefanya nini, imebadilika.
Kuna timu haikuingia uwanjani kulingana na hiki ambacho cha majira ama masaa. GB 64 takwimu unazo, utanikumbusha nyuma kidogo.
Ni nyinyi sasa mnaobisha, lakini wewe jiulize kwa nini Yanga ile mechi ya tarehe 8 ilivyoahirishwa, yani kutoka saa 10 kupelekwa saa 1, Yanga hakuleta timu. Kwa sababu tayari tarehe 8 ilikuwa ya kwake. Mechi ilivyoahirishwa ilivyopelekwa saa 1 ikawa tarehe 9 tena sio 8. Kwa Yanga tarehe sio yake, tarehe ni ya Simba. Kwa Yanga kaamua bora Simba.
Kulikuwa kuna nini cha watu wengi wanazungumzia mambo ya nje ya uwanja kwenye hii mechi.
Yanga ana namba 40 kinyota, Simba ana 41. Kwa hiyo ukichukua 8 ukijumlisha 40 unapata 48, inagawanyika kwa 2. Kwa hiyo namba shufu huwa inafanya kazi. Kwa hiyo tarehe ni ya Yanga. Simba 41 ukijumlisha 8 inakuwa 49, kwa hiyo haigawanyiki kwa 2. Ndio maana Simba inakuwa tarehe 8 sio ya kwao. Kwa hiyo tarehe zote shufwa ni tarehe za Yanga, sio 8 tu. Mechi yoyote ikipangwa, yani 2, ikipangwa kwenye 4, ikipangwa kwenye 6, kwenye 8, 10, 12, 14, tarehe zote shufwa huwa inakuwaga ni tarehe za Yanga. Lakini tarehe witiri ni tarehe za Simba, kwa sababu witiri ukijumlisha na namba ya Simba 41 witiri unapata shufwa, kwa hiyo tarehe inakuwa ya Simba. Kwa hiyo hii mechi inachezwa saa 1, ndio maana nakwambia Yanga ana chake, kwa sababu saa 1 ni tarehe 9. Kwa hiyo 9 ukijumlisha na 41 unapata 50.
Shughuli ya Young Africans imekwisha.
Mechi ya Simba. Shughuli ya Yanga imeisha.
Jibii, kwa namna ambavyo Young Africans umewatazama, Simba kwa namna ambavyo unaimulika Simba kesho wanatakiwa wawe makini wapi? Baadhi ya nyota ya Young Africans ambao wana impact kubwa sana, ambao Simba wanatakiwa wawe nao makini sana, huenda wakaadhibu.
Sasa Yanga ukimkamata Max Nzengeli umeimaliza. Ni Max tu. Max ndo ana drive team. Kwa hiyo ukimkamata Max Nzengeli basi mechi inakuwa imefanya nini? Yanga inakuwa ishapoteana. Kwa sababu Max Nzengeli ndiyo key ya nini? Key ya Yanga. Ndio mchezaji ambaye anaipa Yanga nguvu. Kwa mimi mchezaji ninayemwogopa Yanga ni huyu Max Nzengeli. Basi.
Tuanze kuichambua Simba, tuanzie eneo la golini. Taarifa zinasema kwamba Musa Pini Pini Kamara pamoja na Che Malone Fondoh ni ngumu sana kucheza mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Tuanzie golini. Ali Salim huenda kama kesho atacheza GB 64.
Hivyo ukipewa hapa Ali Salim hapa Pimpin Kamara, nani adake dabi? Wewe unaenda na nani?
Danza na Pini Pini Kamara.
Mimi naenda na Ali Salim. Ali Salim ndio golikipa pekee mpaka sasa hivi amecheza dabi, ana clean sheet zote. Hajafungwa mechi hata hii hata moja.
Hujaumia kukosekana kwa Kamara?
Wala Ali Salim ni golikipa ambaye amedaka mpaka na Wydad Casablanca robo finali na ametengeneza clean sheet uwanja wa Taifa. Ali Salim ndio golikipa pekee hajawahi kufungwa na Aziz Ki. Aziz Ki kafunga makipa wote Tanzania tangu aje huu msimu wa pili huu wa tatu. Lakini Ali Salim hajamfunga mpaka leo hii. Sasa mimi nina wasiwasi gani juu ya Ali Salim?
Kwamba kwenye dabi Ali Salim ni bora kuliko Kamara.
Ni bora kuliko Kamara. Ali Salim kadaka mechi mbili. Mpaka sasa hivi hajafungwa mechi hata moja. Wala yani mechi zote ana clean sheet, hajafungwa goli hata moja. Lakini Pimpin Kamara amedaka mechi mbili, amefungwa nini? Amefungwa magoli mawili. Kwa hapa nani bora? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, akidaka Kamara, akidaka Ali Salim, no doubt.
Tuangalie namna ambavyo Young Africans na pamoja na Simba tukimulike sasa. Tumetaja kipa, tuangalie Simba eneo la mabeki, Karaboue Chamou pamoja na Abdulrazak Hamza, uwezo wao, performance individual GB 64 kwenda kuikabili Young Africans.
Wana uwezo mkubwa na wana uwezo wa kufanya nini, wa kuipa kitu Simba. Sawa, Karaboue Chamou ni beki bora wa ligi ya Ivory Coast Umeelewa? Huyu Aziz Ki anamfahamu vizuri na ameshacheza naye. Kwa anamfahamu vizuri. Kwa mimi sina wasiwasi kabisa, ni mabeki wazuri, wanaweza wakafanya nini? Wakacheza na mechi ikaisha salama. Mimi sina wasiwasi.
Yeah. Kwa namna ambavyo namba 2 na namba 3 ya Simba, Shomari Kapombe pamoja na Shabalala, uwezo wao unashaka nao kuelekea mchezo huu.
Kwani timu ya taifa ya Tanzania namba 2 na namba 3 walioipeleka timu ya taifa AFCON ni wachezaji gani?
Kapombe na Shabalala.
Basi sina shaka kabisa juu ya Shabalala wala Kapombe. Umeelewa? Ndio wachezaji walioipeleka Simba robo finali mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa. Yaani upande wa Simba kwa beki yake sina shaka nao kwa sababu ndio beki kwanza ndio beki bora katika ligi ya Tanzania. Ni beki iliyoruhusu magoli machache mpaka sasa hivi.
Namba viungwa pale katikati Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma, uwezo wao. Yusuf Kagoma ameonekana ni kuwa mvunja kuni haswa haswa kwa namna uchezaji wake, individual performance yao GB 64 kwa ujumla.
Kiungo bora pia defensive midfielder kwa sasa kwa Tanzania ni Yusuf Kagoma. Umeelewa? Anaenda kupambana na Khalid Aucho ambaye ana miaka 39. Unakuja kukutana na nani? Unakuja kukutana na Kagoma ambaye ana miaka 25. Kwa hiyo hapa moja kwa moja unaona kabisa hii ni kazi na umri. Kagoma mwezi Aucho, na ndio maana Yanga walimtaka kwa udi na uvumba Kagoma ili aje kuziba pengo la Aucho. Kwa hiyo mimi sina hata Ngoma ile ndio midfield teacher, ndio namba 8 bora kwa sasa sawa kwa ligi ya Tanzania.
Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio namba 8 bora iliyopiga pasi nyingi, clearance pasi nyingi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa kwa upande wa viungo, kwa upande wa Simba.
Kwa namna ambavyo uchezaji wa Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua, performance ya Elie Mpanzu Kibisawala GB 64.
Ndio maana nakwambia kazi na umri, kazi ipo. Umeelewa eh? Kazini kwa Israeli Mwenda kuna shughuli inapelekwa. Yaani labda asicheze Israeli Mwenda. Lakini Israeli Mwenda mimi naona kabisa anaenda kupewa lawama kwamba huyu beki, huyu alikuwa Simba. Lazima watasingizia visingizio hivi. Kwa ili kuepuka lawama mimi nadhani wamchezeshe mchezaji wao tu Kibwana Shomari. Lakini kwa Israeli Mwenda kumzuia Mpanzu hilo swala sawa. Ameshindwa Lusajo Mwaikenda. Si umeelewa?
Utofauti wa Elie Mpanzu namna ambavyo anacheza GB 64. Umetazama mechi nyingi sana ambazo zimepita kuhusiana na yeye. Kitu gani extra ambao huwa anacho Elie Mpanzu Kibisawala ukilinganisha na mawinga wengine wa Simba?
Mpanzu kwanza akishaupata mpira huwa arudishi back pass. Yeye huwa mara nyingi anaitafuta box. Anaitafuta nini? Area D ndani ya 18. Na ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kutoa pasi za jicho. Na ndio maana umemuona mechi na Azam kafunga na katoa nini? Katoa assist. Na huwa mara nyingi akubali mechi ishe bila Simba kupata matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo Mpanzu ni mchezaji wa kitofauti kabisa. Kwa hiyo mimi naona kabisa Israeli Mwenda anaenda kupewa lawama mechi ya kesho.
Kibu Dennis ni mchezaji ambaye anaimbwa sana kuibukia katika mechi kubwa. Tuimulike performance yake na tuangalie namna ambavyo anaibuka sana kwenye hizi mechi za dabi ya Kariakoo. GB 64.
Kibu Dennis ni mchezaji wa mechi kubwa. Yaani kama sio dabi basi kimataifa. Kwa hiyo Kibu Dennis mimi sina wasiwasi naye. Kwa sababu mechi ya kwanza, mechi zote Yanga wanazokutana na Simba. Ukiona Yanga anapata matokeo basi Kibu Dennis ametolewa, ametoka. Lakini mechi zote Yanga huwa anapata tabu sana Kibu Dennis. Mfano hii mechi iliyokwisha ya juzi tu hapa ya ligi, first leg ya ligi ya mzunguko wa kwanza. Kibu peke yake amesababisha penalti ngapi? Penalti 3. Lakini Kayoko amezitia kapuni. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa hata mechi ya kesho kutakuwa na penalti. Penalti zitakuwepo.
Kwa namna ambavyo maseka wawili Leonel Ateba pamoja na Steve Desse Mukwala, performance zao kwa namna ambavyo wamekuwa wanavifanya hivi karibuni. Tuzimulike namna ambavyo Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba. Tuanze na Desse Mukwala, amekuwa amefanya makubwa sana katika mchezo huu.
Desse Mukwala leo ni Ateba pale kwanza unaanza na Ateba. Shanza na Ateba anapewa dakika zake 60, 30 anakuja kumalizia nani? Umeelewa eh? Kama tunahitaji idadi kubwa ya magoli basi watachezeshwa watu wawili. Umeelewa? Lakini kwa kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza lazima tuanze na Ateba. Umeelewa? Kwa hiyo Desse Mukwala yuko vizuri ana goli 8, Ateba ana goli 9, ila aina ya uchezaji ndio wanaotofautiana. Ateba anapokuwepo uwanjani lazima kadi, kwa sababu mechi ya kwanza wachezaji wa Yanga wote walipewa kadi, ile back four yote ya nyuma ilipewa kadi za njano kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Ateba. Kwa hiyo mimi nina uhakika Ateba lazima ataanza.
Ni mechi ambayo watu wengi wanaizungumzia kwamba Simba si mechi ya kupoteza, kwa namna ambavyo kama watapoteza basi huenda watu wakarudi tena kule kule nyuma kwenye kelele za Mangungu, mvurugano wa viongozi. GB 64 unaliona hili?
Hilo kwetu alipo. Na ndio maana hata baba yetu, baba wa Simba Azim Dewji alivyojiwa alishakwambia kabisa kwamba hii mechi Simba wanaenda kufanya mazoezi kuelekea mechi na Al Masry.
Kwa nini alitaja?
Kwa hiyo hatuko tayari Kupoteza target yetu kwa sababu tumefungwa na Yanga. Hatutowagusa viongozi. Kwa hiyo kama tutafungwa itakuwa ni mechi ya kawaida, ni matokeo ya mpira, kwa sababu kwenye mpira kuna mambo mangapi? Matatu. Lakini na uhakika tunaenda kupata pointi tatu. Tukifungwa tutafungwa kimpira, kwa sababu tuna timu bora, tuna uongozi bora na mashabiki tuko vizuri na tuna benchi la ufundi bora.
Young Africans wao GB 64 ubora wao haswa ni umekuwa ni upi kwa namna ambavyo umezitazama hizi dabi za Kariakoo?
Mimi ubora wa Yanga mpaka sasa hivi sijauona. Umeelewa? Kwanza Yanga ukianza na namba 1, wana golikipa mzembe kuliko magolikipa wote.
Young Africans GB 64
Wana golikipa mzembe kuliko magolikipa wote.
unamzungumzia Djigui Diarra.
Wewe kumwona golikipa anafungwa mita 50, hem nitajie katika ligi msimu huu nani golikipa gani kafungwa mita 50? Yaani mpira unaanza katikati tu goli.
Yupo golikipa wa Azam FC Mohamed Mustafa.
Kafungwa mechi na nani?
Alicheza Azam FC ambayo Yoro Diallo beki wa Azam FC na Mashujaa of course.
Alifunga mita ngapi?
Yoro Diallo ilikuwa ni nyuma kabisa, si kati kwenye dimba, ilikuwa ni kwenye boksi kwa mita 18.
Kwa Diarra amefungwa mita 50. Umeelewa? Na sio mara moja. Mwaka jana alifungwa na Seif Karie mita 47. Kwa ni golikipa mzembe kuliko magolikipa wote Tanzania.
Hapa Tanzania.
Umeelewa? Ukija huyu Israel Mwenda hana uwezo wa kucheza na wachezaji wa Simba. Yaani Israel Mwenda na Mpanzu ni sawa sawa umemchukua Mfaume ukampiganisha na Pacquiao
Kwamba ni vitu viwili tofauti.
au na Mayweather. Si umeelewa? Yaani quite difference.
Shedrack Isaka Boka.
Umeelewa? Isaka Boka ndio beki anaongoza kwa kusababisha penati mechi ya Yanga na Simba. Mechi zote mbili alizocheza zote kasababisha penati. Refa tu ndo anaamua, anaficha zile penati. Mechi ya kwanza Ngwaisani alisababisha penati, alimchezea nani? Kijiji. Unakumbuka? Mechi ya pili alimchezea Kibu Denis. Kwa mimi ndio maana nakwambia, kwa sababu refa ni Lagija. Na uhakika Lagija akubali sawa kupoteza CV zake za CAF.
Alajiga.
Sababu CAF sasa hivi wanamtumia. Kwa atachezesha mechi kiuhalisia, na hii mechi namwambia Arajiga, hii mechi CAF wanaitazama kwa udi na uvumba, FIFA wanaitazama. Asikubali kupoteza uhalisia wake. Si umeelewa? Kwa hiyo achezeshe kwa haki. Akichezesha kwa haki na uhakika kuna penati mbili, kuna kadi nyekundu moja kwa upande wa Yanga.
Ibra Baka pamoja na Dickson Job, GB 64 kwa haraka haraka. Uwezo wao kwa namna ambavyo wanaelekea dabi, washambuliaji wa Simba.
Jobu sina mashaka naye. Lakini Ibrahim Bacca kwa sasa amechuja.
Ibrahim Bacca,
Amechuja na ni beki ambaye lazima asababishe penati au lazima atapewa kadi nyekundu kwa mechi ya kesho.
kadi yako ipo pale pale, upo radhi kuihamia Young Africans
Kama Yanga ataifunga Simba, mimi nitahamia Yanga.
na jezi ya Yanga utavaa.
Na jezi ya Yanga nitavaa. Hana uwezo wa Niko serious, kama akitufunga mimi nitahamia Yanga.
Upo serious GB 64. Clip zinaseviwa.